Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimeweza kuwaletea recipe nzuri na ya haraka haraka. Hii ni aina ya dessert, tunaweza kuiita fruit dessert. Hii ni nzuri sana wakati huu wa Ramadhani, yani sana sana huwa zinatengenezwa wakati wa Ramadhani baada ya kula vile, kabla ya daku unakula mwenyewe. Makini ikiwa baridi vizuri sana. Kwa hivyo bila kupoteza wakati tunaenda moja kwa moja kwa mahitaji yetu, na sio lazima uweke fruits nilizoweka mimi, unaweza kuweka fruits zozote ulizonazo. Hata unaweza kuweka ndizi peke yake, haina shida. Tutahitaji custard kijiko kimoja na nusu, utaweka na maziwa. Hakikisha maziwa yako yasiwe ya moto, yawe yani ya baridi ama yawe tu ya kawaida, lakini yasiwe ya moto. Utachanganya vizuri, hakikisha hakuna mafumbo. Bandika maziwa yako, na maziwa tumetumia nusu lita. Hakikisha maziwa yako yakianza kuchemka, unaweka sukari, na sukari tumetumia vijiko vitatu, na sio lazima uweke vijiko vitatu, unaweza kuongeza, unaweza kupunguza, lakini mimi mwenyewe leo nimesema wacha niweke vijiko vitatu peke yake. Changanya kila kitu kama ninavyochanganya hapo. Nimezoea kusema kila kitu, lakini nichanganya maziwa yako na sukari. Na maziwa yetu yakisha tokota, sasa tutahakikisha ule mchanganyiko wetu haujaganda chini. Koroga vizuri, alafu baada ya hapo utamimina mchanganyiko wako wa custard. Na mimi custard yangu nimetumia ya strawberry flavor, unaweza kutumia yote unayopenda. Hakikisha wakati umemimina custard yako unakoroga vizuri, usiachilie mkono, la sivyo itaganda chini na haitakuwa sawa wala haitapendeza. Koroga kama dakika 1 mpaka 2 hivi, alafu uzime. Unaweza kuipoesha ama ukaiacha kando tu ipoe yenyewe. Baada ya kuipua utafanya kama ninavyofanya mimi hapo, hakikisha imepoa poa vizuri sana. Sasa utaweka zile fruits, na mimi nimeweka zabibu na nikaweka pia na apple. Kwa hivyo unaweza kuweka chochote kile. Kama hauna hizo mbili, unaweza kuweka ndizi, unaweza kuweka papayo, unaweza kuweka nanasi, unaweza kuweka chochote kile ambacho utapenda. Sasa utaanza kuziserve, na sio kama, yani haimaanishi kuziserve zinaliwa saa hizi, hapana. Yani okay, unaweza kuzila kwa muda huu na pia unaweza kuzila zikiwa baridi, lakini zinapendeza sana sana zikiwa baridi. Kwa hivyo mimi hizi huwa kwangu nafanya kama asubuhi ama mchana, alafu naziweka kwenye fridge. Basi baadaye mambo yanakuwa murua, mambo yanakuwa mazuri vizuri sana. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na pia kama umeipenda hii recipe niandikie hapo chini, na pia kama utaijaribu usikose kunitumia Facebook kama Ummu Asma, na Instagram kama Hadija Sheban, na TikTok kama Hadija Sheban. Sasa baada ya kufanya hivyo, juu pia tutaongeza fruits, yani ili ipendeze. Unajua ndani ziko lakini hatukuweka nyingi. Kwa hivyo juu pia utanyunyizia nyunyizia ili zipate kuonekana vizuri, mtu ajue hiki ni nini ama hii ni nini. Na pia niliongezea kugarnish na pistachio, na sio lazima pia. Pia unaweza kuweka zabibu kavu, chochote kile. Yani kile ambacho uko nacho nyumbani fanya ama kitumie. Usiseme ho sina hiki mpaka hiki, no way. Dessert ni dessert. I hope na wewe mwenzangu utajaribu kupikia familia yako, nawe wataenjoy na wataipenda. Please please usikose kulike hii video, na pia usisahau kushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Hapa kitu kikiwa baridi, yani unakula mpaka unajisahau. Na maanisha kwa upande wa kujisahau ni upande wa utamu, yani huwa ni tamu sana, yani ukitafuna hivi unatafuna ma fruits. Yani I hope your feeling unaielewa. Nawatakia Waislamu wenzangu Ramadhan Karimu wa soma makbul. Mashallah mashallah, siku zinaenda, kwa hivyo tusisahau kusoma Quran pia na kutubia. I hope hapo nimefahamika. Please please, if you are new here, consider subscribing, like, comment and share. Thank you so much for watching this video. Please please do subscribe. It's for free. Bye bye.